For the public consumption. Gentleman is here.
Mjengo wa kifahari yani mansion inayomilikiwa na rapper Travis Scott huko Los Angeles, eneo la Brentwood, imeripotiwa na TMZ kupitia picha hizi pamoja na video kuwa upo katika hali mbaya, maybe kuanguka kabisa, na hii ni kutokana na nyufa ambazo zimetokea kwenye ardhi ambayo mjengo huu umejengwa, na sababu ambazo zimeweza kupelekea ardhi hiyo kuweza kuwa na nyufa kubwa sana ni kutokana na tetemeko dogo la ardhi ambalo lilitokea kwenye eneo la Los Angeles na kuathiri vibaya eneo la Brentwood, huku makazi takriban ya watu watano wakiwa wameathirika kama hivi, ikiwemo mjengo huu wa rapper Travis Scott. Licha kuwa hawajapatiwa order kama wakazi hao wanapaswa kuondoka kwenye maeneo yao, lakini tu wamepatiwa tahadhari. Kikosi cha zimamoto wametoa taarifa na kusema kuwa nyufa hizi ambazo zimetokea ni takriban futi 4 kuelekea usawa juu wa ardhi, lakini inawezekana madhara pale ambapo mvua zitaendelea kunyesha kwa wingi. Na wanajiolojia wa Los Angeles wamesema kuwa wanafanya uchunguzi kubaini kuwa kama nyufa hizi zitazidi kuongezeka, lakini tu haimaanishi kwa hiki ambacho kimetokea makazi hayo ama sehemu ambazo zimeweza kuathirika ni safe. Mjengo huu wa rapper Travis Scott ambao ni miongoni mwa mijengo ambayo imeweza kuathirika kutokana na nyufa hizi alinunua mwaka 2020 kwa dola milioni 23.5 cash money, ambao kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 60. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.